Kichaa cha mbwa ni kibaya, na inasemekana binadamu uking'atwa na mbwa mwenye kichaa, na wewe unabadilika kuwa kama mbwa, sio kwa maumbile, lakini tabia zinakuwa kama za mbwa, unaanza kubweka kama mbwa, na wewe unatamani ung'ate watu wengine. Kwa wakipata watu wakang'atwa na mbwa mwenye kichaa cha mbwa, na wao wanaanza kufanya kazi ya kung'ata wengine. Kwa ugonjwa unaendelea, na ukifikia hatua hiyo ya kupata ugonjwa bila matibabu ya haraka, unakufa. Ndugu zangu, ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo inatupasa sisi wote, baada ya kupata elimu hii ambayo tutaipata vizuri kwa ufasaha kwa wataalamu walioandaliwa mahususi hapa, kila mmoja wetu akatekeleze wajibu wake. Tufuge mbwa idadi ile ambayo tunawahitaji, tuwaandalie mazingira mazuri ya kuwatunza. Lakini tunapofika pia kwenye kupata aina ya mbwa, lazima tuhakikishe tunampelekea mbwa wetu kama ni jike dume ambalo ni bora, ili uweze kuzalisha mbwa wengine ambao ni wazuri, ambao pia unaweza ukawafanya biashara ukawauza. Lakini unamwachia mbwa anaenda kukutana na madume ambayo hayaeleweki huko mtaani, anakuja na kuzalia vitoto sijui sita sijui ngapi ambavyo ni vidhaifu, ambavyo ni mbegu mbaya, huwezi hata ukauza, alafu vinakuwa havina chakula cha kutosha, vinabaki pale vinatia huruma, manyoya yananyonyoka, yanaweza kaenda hata kwenye unga hapo nyumbani. Niombe tubadilike, tufuge mbwa. Ni kweli tunatambua faida za mbwa, tufuge mbwa kwa faida, tufuge mbwa ambaye tunamudu, tunakuwa na bajeti naye. Unasema kabisa huyu mbwa naye jioni anakula kiasi gani, unamwekea. Usimwache mbwa wako bila kumlisha akaendelea kuzurura nyumba za karibu na vijiji vyote, anazunguka mbwa pale nyumbani, hakusaidii kwanza kwa ulinzi, na wakati huo anakuwa hatari kwa maisha yako, lakini na maisha ya wote wanaokuzunguka. Ndugu zangu, kama tulivyosikia kauli mbiu ya mwaka huu kuhusiana na ugonjwa huu, maadhimisho haya ya kichaa cha mbwa duniani, kupambana na kichaa cha mbwa duniani, tunasema chanja mbwa, chanja paka, okoa maisha, zuia maambukizi.
Nipende tu kusema kwamba tumepokea maelekezo yote ambayo umeyatoa wakati unawasilisha hotuba yako. Sisi kama wilaya, lakini pia na wataalamu wote kuanzia ngazi ya wilaya, lakini pia hasa hasa maafisa ugani ambao wanashughulika na hawa wafugaji ambao katika maeneo yetu ya kata. Kwa hiyo tunaenda kufanyia kazi kuhakikisha kwamba tunadhibiti swala zima la kichaa cha mbwa, lakini pia kusimamia maelekezo mahususi ambayo umeyatoa kwa wananchi hapa, hasa ile ambayo nimeona la msingi la kuweza kufuga mbwa wachache, mbwa ambao wanakuwa na tija na jamii husika. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa namna ambavyo umeungana nasi kwa siku ya leo. Umesafiri safari ndefu, lakini umeona ni muhimu kuwa nasi kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana, lakini pia tunakukaribisha tena kwa mara nyingine pindi utakapopata nafasi. Karibu sana wilaya ya Ludewa, tunakukaribisha sana, na utakapokuwa unasafiri kurudi.
Tumeshachanja mbwa 637 na tumeweza kuvifikia vijiji zaidi ya 20 vya wilaya ya Ludewa. Kwa upande mwingine ni kwamba tumefanikiwa kwa maana ya hili zoezi tumefanikiwa kwa kiwango kidogo, kwa sababu hili zoezi ni endelevu, na tunashukuru kwa kufanikisha hilo zoezi, na tutaendelea mpaka tuhakikishe kwa idadi ya mbwa tulionao ambao ni 9982 wawe angalau tufikie 50%. Mbwa wanaozurura kwa wilaya ya Ludewa imekuwa ni changamoto. Wapo wengi wanaozurura. Tunajaribu kutumia njia za kuwaua kwa kutumia bunduki au kuwapa elimu watu waweze kufungia hao mbwa, lakini bado inakuwa haitoshelezi. Na hiyo inatokana na kwamba kwa wilaya ya Ludewa wafugaji wengi wa mbwa ni wakulima. Kwa hiyo ikifika kipindi cha kulima wanaweza kawaacha mbwa nyumbani, Na kuelekea mashambani, au wanaenda nao mashambani ambako kuna wakati wanawaacha bila kuwapa huduma zile muhimu zinazotakiwa.
Elimisha rasmi kwa kuja kuwaleta mbwa wetu kwenye chanjo hapa pamoja na kusikiliza maelekezo yote tuliyokuwa tunapewa hapa kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Tumepata unafuu kwamba zoezi limefanyika jirani na nyumbani kiasi kwamba inakuwa rahisi kumtoa mnyama nyumbani kumleta kwenye sehemu ya chanjo. Gharama kwa kweli zimekuwa nafuu kuliko miaka mingine, maana mara ya mwisho nimechanja mbwa ilikuwa gharama yake shilingi 1500, lakini leo nimechanja mbwa kwa gharama ya shilingi 500 tu.
Kwa kifupi, ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa ambao husababishwa na virusi, na ugonjwa huu unaenezwa kutoka kwa mbwa au paka ambaye ana hivi virusi. Akimng'ata binadamu, binadamu huyu anapata sasa huu ugonjwa, na ugonjwa huu ni hatari na hauna tiba kwa pande zote, kwa maana ya kwa wanyama lakini pia na kwa binadamu, kwa sababu ni ugonjwa wa virusi. Zoezi hili la maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa kimkoa tumelifanyia katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Kama tulivyoweza kushuhudia, wananchi wameleta mifugo yao kwa maana ya mbwa kwa ajili ya kupata chanjo, na chanjo hii imetolewa bure kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilitoa chanjo kwa ajili ya kuchanja mbwa katika sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa.